ANASTAZIA, karibu sana.
Asante sana.
Ehe, wewe umetokea wapi na ulituona wapi?
Nimetokea Mwanza.
Mhm.
Mara ya kwanza mdogo wangu alikuja hapa anafanya kazi hapa, anaitwa Masa Adam.
Wow. Mhm. Mhm.
Siku moja nipotoka shule alinipigia simu akanambia nije nijiunge huku, ila nilipoeleza wazazi wakakataa, kwa sababu yeye alikuja huku akufanyaje, akurudi, hakuwahi kurudi nyumbani.
Mm. Okay. Mhm. Mm. Mm.
Sasa wakakataa. Walipokataa, siku moja nipo nyumbani akanambia hivi, akanipigia simu akaniambia cheki Channel 10, alafu naambia unaona nini?
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Nilipocheki nikaona mavazi haya, nikamwambia nikaona nilikuona, nikamwambia, akanambiaje hilo kampuni inaitwa Madada Center ndio nilipotokea mimi, kwa hiyo natakiwa uje ujiunge huku.
Mm. Ehe. Jamani, mkaona tu mavazi haya. Mimi hukuniona. Ehe. Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
Baadaye nikaenda nikamweleza mama.
Mm.
Mama akasema yeye hana nini, hana nauli.
Mm.
Mdogo wangu akamwambia hivi, nitafanyaje, nitakutumia.
Mm.
Sasa alinitumia nauli.
Alikutumia na nauli? Ndio kabisa. Kabisa kabisa.
Ndio
Kwa hiyo amekukopesha au amekupa tu?
alinitumia nauli kumsaidia dada yake.
Jamani. Ehe.
Aliponitumia nauli ilikuwa siku ya juzi,
Mm.
juzi asubuhi, akaniambia nikakate tiketi.
Mm.
Nikaenda kukata tiketi, nikakata ya saa 12 jana, nimeanza safari, nikafika saa 8 usiku.
Mm. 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 Mm.
Akanipokea.
Hakupokea? Bado yuko kazini?
Yupo kazini na leo asubuhi kanileta.
Kakuleta hapa. Oh jamani. Ehe. Kwa hiyo ukafika hapa.
Nikafika hapa
Ehe, akakwambia usiwe na wasiwasi.
nisiwe na wasiwasi, wakatupokea vizuri.
Ehe.
Ile kipindi nipo kule aliniambia ninachotakiwa kuja nije na kitambulisho na pasipoti zangu mbili
Mm. Mm. Picha mbili za passport size na barua kutoka serikali ya mtaa.
za na barua. Nikafuatilia ndo nikaja.
Eh. Mm.
Aliponipokea tukakaa hapo hadi pamekucha, tukaja.
Mm.
Tumekuja tukapokelewa vizuri, tukapewa mkataba, nikasoma.
Mhm. Mm. Kwa hiyo ndio uko hapo unaendelea sasa na dada wengine eh? Okay. Malengo yako wewe ni nini?
Malengo yangu moja na malengo mawili.
Mhm.
Lengo la kwanza nataka nifungue nafaka kubwa.
Mm. Duka la nafaka.
Ndio.
Okay. Safi. Maana lazima tule jamani. Tutaacha kuvaa lakini kula lazima tule. Kwa hiyo biashara nzuri sana ehe. Duka la nafaka. Mhm.
Malengo mengine yenyewe hilo dogo dogo la kuhusu kuwasomesha wadogo zangu
Okay. Wewe umesoma mpaka form 4.
form 4.
Wadogo zako wangapi wamebaki?
Wapo wanne,
Wako wanne. Hawako shuleni?
wapo shule.
Unataka kuwaendeleza zaidi?
Yaani wasikomee kama nilipokomea mimi.
Oh. Ah, wasikomee form 4. Sasa kwani si kuna elimu bure? Hata wewe umemaliza lini form 4?
Mwaka jana.
Mwaka jana? Mwaka jana si elimu ilikuwepo bure mpaka form 6 au ukupangwa?
Ama nilipangwa.
Sasa kwa nini kwenda form 6?
Sikwenda, yaani chagua kwenda yaani chuo.
Unataka kwenda chuo? Ah, chuo cha nini?
Nataka nikasome mambo ya ustawi wa jamii.
Mambo ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo malengo yako haya ya kusoma bado unayo? Eh, maana elimu haina mwisho.
Ndio.
Sawa eh? Wakati unaendelea na biashara zako za nafaka, zikishapamba moto vizuri, kuna watu wanakaa wanasimamia. Tena uzuri wa zile biashara, una uwezo wa kumonitor. Maana kama ni mchele kilo 100, ukija ukute mchele au ukute hela. Uongo?
Ndio.
Eh, kuna biashara ambazo watu wanaweza kukuibia, lakini hizo za nafaka unapima vitu vyako vyote unakuwa unavijua. Umeona eh? Kwa hiyo ni wakati huo utakuwa unaweza kusoma.
Ndio.
Kama mimi sasa hivi muda mwingi nasoma kwa sababu sasa hivi kuna watu kama hivyo, si unaona ofisi imejaa watu wengi.
Ndio.
Eh, kwa sasa mimi niliishiaga la saba, kwa hiyo sasa hivi ndio nasoma. Muda mwingi mimi nasoma, watu wengine ndio wanafanya kazi. Sawa. Kwa hiyo sisi tunaoishia huko huku kwenye hizi elimu ndogo, hamna hata shida. Wewe tafuta hela, shule utasoma tu. Umeona eh?
Shule utasoma. Sasa usikimbizane sana. Tafuta kwanza hela, tengeneza kabiashara kako, wakati kanakuingizia hela, sasa na wewe uanze kutafuta nini? Maarifa. Napenda kutumia neno maarifa sana. Maarifa, sawa eh?
Ndio.
Maarifa ni muhimu sana kwa sababu hayo ndio yatakayo kukomboa.
Nachoomba tu kama Wadada Center mnipange tu karibu na mdogo wangu.
Sasa mnataka mwanze kutembeleana, mtaharibu kazi.
Hapana,
Kumbe kwa nini unataka karibu? Eh? Hiyo sheria hatuna.
hapana tu.
Wewe umekuja hapa kubinuka kivyako. Yes, alishatangulia huko.
Ndio,
Na yeye anabinuka kivyake. Kwa hiyo mtakuwa mnapigana tu simu, tena sio muda wa kazi. Mabosi wetu huku ni wakali kweli, wanataka watu wafanye kazi. Na sisi kwa sababu tunatetea muweze kulipwa vizuri. Ndio, mshahara kwetu unaanzia 100,000, lakini kuna 200,000, 300,000 mpaka 500,000.
ndio,
Na nafikiri mmesema mtasoma, watu walioongelea kusoma. Pia unaweza ukajiwekea malengo kwamba kama kuna mishahara hii ya professional dada na ni cheti cha mapishi au malezi au usafi, kwa nini usiende kusoma? Na kozi zenyewe ni fupi tu. Hizi kozi ni miezi 3 tu. Sasa ukiwa kazini, unapoenda sasa hivi kazini, maanake unatakiwa ujinoe ufanye kazi vizuri. Alafu unaweza kusema labda nahitaji, unaweza kuongea hata na bosi wako vizuri kwamba mimi najiendeleza kwenye kazi hii, naenda kusoma hapo labda Chang'ombe au wapi, hizi kazi za ndani. Ukitoka hapo unakuja na cheti chako, unaanza kulipwa laki hizo 3. Si mnanielewa eh?
ndio,
Tena nyie ambao mmefika form 4, kuna wale ambao hamjafika form 4 lakini mna experience. Umeelewa?
ndio,
Unaweza ukawa hujafika form 4 lakini experience ya maisha inakubeba. Kwenye hizi kozi ndogo ndogo sidhani kwamba ni lazima sana uwe na hiyo form 4. Unaweza kwenda kusoma ukaanzia certificate na kuendelea. Kwa hiyo ni fursa pia ambayo tunayo. Sijasikia wadada wakiona sana kwamba kwa nini sisome kozi fupi hii nianze mimi kulipwa 300,000. Sio, mmeelewa? Au hamuoni kama hiyo ni fursa? Ha? Tunatangaza kazi za 500,000 pale, hamna mtu hata mmoja. Tunakaribia mwezi sijui kazi za 500,000 zinatangazwa tu, zinatangazwa tu. Kwa hiyo inabidi sasa hivi muwekeze pia huku, na sio tu 500,000. Sisi huku tunakokwenda tutakwenda mpaka hata milioni kazi ya nyumbani, lakini lazima uwe na nini? Na uwezo. Uwezo. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo fikiria, unaweza ukawa unawaza kushona lakini kumbe umeacha mgodi hapa dhahabu. Ukaenda kukaa barazani mpaka mtu aje ashone ni leo. Si ndio? Sisemi kama ni mbaya, lakini piga hesabu vizuri. Kama ukipata kazi ukawekeza nguvu zako zote kwenye hii kazi, ukawa ni mtu unayefanya kazi hii vizuri, ukafikia viwango vya kulipwa 300,000, 400,000, 500,000, unalala kwa bosi, unakula kwa bosi, si utatengeneza mamilioni ya hela eh? Sasa kwa nini uharakishe kwenye kitu ambacho labda hakikuingizii hela sana? Kwa hiyo fikirieni vitu kama hivyo wakati mna malengo yenu mengine, lakini wazeni pia kiujasiriamali, inaruhusiwa, si ndio?
ndio.
Haya, karibuni sana.
Tushakaribia.
Dada Anastazia ndo katufungia. Karibuni sana. Labda wote tu kwa pamoja ni kwamba mwende mkafanye kazi. Hapa hakuna utani. Sawa eh?
Ndio.
Especially mimi utani sina kwenye maisha. Yaani sitaki na sitaki kurudi Moshi. Yaani sitaki kurudi Moshi. Mnaelewa? Nilienda kufanya kazi ya nyumbani, nikapata mtaji, nikafanya shughuli zangu za ujasiriamali mpaka hapa, hata hapa nilipo ni mjasiriamali. Kwa sababu niko katikati. Nawapa nyie fursa, msione naamka napiga debe na kauka koo kuambia jamani kuna kazi, kuna kazi. Maana yake ni kazi nafanya. Si mnaelewa? Nimeona fursa kwamba kuna watu wengi wako huko mtaani wanazurura zurura na wanapigwa pigwa mimba za ovyo ovyo, wanadanga danga ovyo ovyo, wakati wanaweza kufanya kazi wakatengeneza maisha yao na wakawa wasichana wenye nguvu, wenye uwezo, wenye ujasiri, si ndio? Wenye mafanikio. Kwa sababu kusudi la Mungu kutuumba sisi ni hilo kwamba kila binadamu aliyeumbwa na Mungu, awe mwanamke mwanaume, asimame ajitegemee. Biblia inasema tumeumbwa kuja kutawala dunia. Huwezi kutawala dunia kama unakuwa ombaomba, kama unakuwa tegemezi. Unasubiri upate bwana huyu akupige na akuingilie huku. Sasa hivi wasichana kutoa kinyume na maumbile ni kitu cha kawaida. Why? Kwa sababu ya njaa, ya shida. Kwa nini? Hivyo ndio vitu ambavyo mimi vinaniumiza Na ndio mzigo wangu huko hapo kwamba niwahamasishe watoke huko wakafanye kazi, wajijenge wenyewe. Na hapo utakuwa na uwezo wa kuchagua maisha yako unayoyataka. Mtu hata kupangia maisha gani uishi, utayapanga maisha yako. Kwa sababu gani? Unajitegemea. Ukiwa tegemezi hutapanga huo, sawa eh? Ukiwa tegemezi mtu atakwambia haya, kata hayo manywele, wakati wewe mwenyewe unataka kuweka rasta zako upendeze. Mwingine atakwambia kata hayo makucha, uliniweka wewe, nimeweka kwa hela zangu, unaniambia nikate ili iweje? Si ndio eh? Kwa hiyo lazima ujitengenezee kwanza ulinzi kwa kuishi maisha ambayo unayapenda, sio maisha ambayo watu wengine wanapenda. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa huwezi kufanya hivyo kama hujitegemei. Ukishakimbilia kwenda kumtegemea bwana au huko nyumbani kwenu unategemea wazazi, huwezi kuishi maisha yako unayotaka, huwezi. Lakini ukiwa unajitegemea, hata kama umepanga chumba chako kimoja, hata kama kwa mwezi unapata 10,000, 20,000, utakuwa unaishi kwa amani. Kwa hiyo hiyo ndio motivation ya kufanya ninachokifanya. Sawa?
Ndio.
Mkapambane. Mimi nikisikia mtu huko kafanya uzembe, mkataba umeharibika, sisi hapa hatuna msalie mtume. Dhamana yako inaenda, bosi wako anapewa dada mwingine, we unaanza upya, unarudi kwenu. Sasa hasara kwa nani? Kwako, sababu sisi hapa tuko kazini. Si mnaona kuna watu hapa? Kwanza kuna ofisi, si ndio? Kuna gharama kibao, nyinyi wenyewe mnaona. Kwani kuna haja ya kuambiwa hapa kuna gharama zinatumika, kuna hela zinatumika? Hakuna haja ya kusema. Kwa hiyo sasa tusichezee hiyo fursa, tuitumie vizuri. Ukienda kwa bosi wako useme hawa dada wapo, kitu kidogo tu unasababisha mkataba unakatika. Hapana. Na wewe ongea na ofisi kabla mambo hayajaharibika. Bosi wako akitoa malalamiko, labda umejisahau, ujiongezi, hufanyi kazi vizuri, kituo kikikupigia simu jirekebishe, kwa sababu hapa sisi tuko katikati. Bosi akilalamika tutakwambia, wewe ukilalamika tutamwambia bosi. Umeona? Kila mtu alinde haki zake, lakini ukisababisha mkataba ukakatika, kwa sababu kama bosi akisema ufanye kazi na hakuhitaji, kwa sababu yeye hajahitaji mtu, hahitaji kuongeza idadi ya watu nyumbani kwake, ukamuongezea gharama za kula za si nini, hataki. Wanachotaka ni kwenda kufanya kazi ili utatue changamoto zake. Sasa hiyo ukishindwa, mtu hawezi kukuweka nyumbani kwake, atakuondoa. Kwa hiyo bosi akikuondoa haimaanishi ndio kakatisha mkataba. Ni kwa sababu gani? Naomba msome vizuri mikataba.
Ndio.
Sababu kama ni tabia zako mbaya au utendaji wako wa kazi mbovu, wewe ndio umefanyaje? Umevunja mkataba na dhamana yako itakuwa imeenda, kwa sababu bosi atapewa dada mwingine. Naomba hicho kitu mkikumbuke na mkizingatie. Otherwise nawatakia kila la heri.
Amina.
Nimemaliza. Kila la heri. Na wewe unaondoka. Umesikia maneno yangu haya niliyosema? Ehe. Nenda kapambane, kafanye kazi kwa bidii. Linda mkataba wako ili uweze kutimiza malengo yako. Sababu hata mimi sipendi kuchukua dhamana za wadada, lakini mazingira ndio yanapelekea. Usipofanya kazi vizuri, mimi nitakusaidiaje? Mimi tunatakiwa kulipa mishahara ya watu, tunatakiwa kulipa jengo, tunatakiwa wadada wanaokuja wapokelewe, wale walale. Mimi mwenyewe natakiwa nipate hela, watoto wangu wasome, mimi mwenyewe nikae vizuri, niweke picha zangu kama hivi. Huo si ndio ukweli jamani?
Ndio.
Haya dada, nenda unaitwa. Jamani, tumemaliza. Kila la heri, mtakapopangiwa kazi muende mkachape kazi.
Haya mama.
Sawa eh? Hicho ndio kitakachowapa nyie heshima. Kituo kitawaheshimu na nyie wenyewe mtaheshimika katika jamii zenu. Kazi, msichezee kazi, msichezee mshahara. Sawa?
Ndio.
Cha kwanza Mungu, cha pili kazi, cha tatu ndio kama anakuja bebi watatu. Maana bebi anakuja kuongeza majukumu, akikuchapa mimba tu majukumu tayari. Sasa kama una hela, na wenyewe siku hizi maarufu kweli kukimbia. Wanatandika mimba wanasepa. Hamna cha utumishi, hamna cha nini.
Twende 50-50, twende